Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans mara baada ya kuweza kuondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaambiwa kuna mambo kidogo hayajakaa sawa mpaka sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaambiwa kuna nyota ambao lazima waweze kupunguzwa, panga lazima liweze kupita kwa kile kilichoweza kutokea. Kuna watu ambao wanadaiwa kwamba ni moja kati ya sababu ambazo zilizopelekea Young Africans kutokushindwa kufuzu. Walipewa nafasi wakashindwa kuitumia vizuri. Sasa Young Africans wametangaza kuweza kama na mkataba, kama ambaye mkataba wake umeisha, basi bila shaka watakwenda kuondoshwa ndani ya kikosi hicho. Ni nani na nani utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo kwenye chaneli yako. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale ambayo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo. Bana, klabu ya soka ya Young Africans unaweza kushuhudia wameweza kuondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kushinda kuweza kuwafunga. Hapa nazungumzia MC Alger, na kile kilichoweza kutokea ni kama ni majonzi kwa wana Young Africans ambapo wanarejea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Young Africans tayari wameshaweza kulipoteza taji moja katika mataji ambao walikuwa wakiweza kushindania, ambapo kulikuwa na ngao ya jamii wakaweza kuchukua, kuna ligi kuu, kuna kombe la FA la hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kuna ligi ya mabingwa barani Afrika ambao walikuwa wakiweza kushiriki. Tayari wameshaweza kupoteza taji hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ngao ya jamii ambao wameweza kuchukua. Kwa hiyo mkononi kwao wana makombe mawili tu ambao sasa hivi wamebakia nayo, hapo ni kombe la ligi kuu ambapo tayari Young Africans ni bingwa mtetezi wa kombe hilo kwa sababu msimu uliopita aliweza kuchukua yeye, kwa hiyo anatakiwa kuweza kulirejesha. Lakini pia ni bingwa mtetezi wa kombe la FA ambao pia alichukua msimu uliopita, kwa hiyo ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba makombe yake ambayo aliweza kuyachukua msimu ulio malizika aweze kuyarudisha tena. Je, ataweza kufanikiwa kwenye hilo? Takwenda kujua hapa, lakini taarifa ambayo nimekusogezea hapa uweze kujua kile kilicho endelea mpaka sasa hivi katika kikosi cha Young Africans. Young Africans unaambiwa ameweza kuchukizwa na kile ambacho kimeweza kutokea, hususan viongozi wa klabu hiyo mara baada ya kuweza kutolewa katika mashindano ya hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kushindwa kuwafunga hata bao moja nyumbani Benjamin Mkapa kwa kile kilichoweza kutokea. Sasa Edo Kumwembe anasema ya kwamba rais wa Yanga ajifunze kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Rais wa Yanga Engineer Hersi nadhani ana jambo la kujifunza kwamba kuwa na mwendelezo wa ubora, yani consistency katika michuano ya CAF sio jambo rahisi sana. Usione kina Al Ahly na Mamelodi wanafika nafasi za juu kila wakati, alui jambo rahisi. Hata Simba kufika robo fainali mara nyingi lilikuwa ni jambo la kusifiwa. Kufungwa na Al Hilal nyumbani kulikuwa doa kubwa. Hata kupoteza mabao mawili ugenini kwa MC Alger kulikuwa ni jambo la kushangaza kwa timu ambayo iliwahi kusafiri mpaka Algiers kucheza na USM Alger na wakashinda bao 1-0, ingawa hawakufanikiwa kutoa taji la shirikisho. Yanga walipaswa kuwa na ugumu ule ule, unaona bana, akiweza kulizungumzia Edo Kumwembe kile ambacho kilichopangwa kuweza kutokea katika mchezo huu ambapo kilichoweza kutokea unaambiwa kocha Ramovic yeye anasema ya kwamba tukubali tumejikwaa, tunaamka na kusonga mbele, hakuna namna.
bali kukubaliana na ukweli kuwa tumeishia hapa katika ligi ya mabingwa. Yapo ambayo tumejifunza kwa kutolewa kwetu, lakini sasa tutaelekeza akili yetu kwa nguvu zote kwenye mashindano ya ligi na kombe la shirikisho. Nafahamu namna mashabiki wetu wameumizwa na haya matokeo. Hali hiyo pia imetukumba hata sisi makocha, wachezaji na hata viongozi wetu, lakini tuna safari bado ya kwenda kusimamia malengo yetu msimu huu. Kocha Sead Ramovic akiweza kulizungumza hilo liliweza kutokea, ambapo Ahmed Ally amesema ya kwamba kocha wa Young Africans afukuzwe. Kwa nini afukuzwe? Anasema ya kwamba kwa kauli ambayo aliweza kuizungumza, kocha Ramovic anapaswa kuomba radhi kwa kuiita ligi ya Tanzania dhaifu au afukuzwe. Kama ligi yetu ni dhaifu, mbona amekuja kufundisha huku? Hii kauli inapaswa kupingwa vikali, amesema Ahmed Ally, meneja habari wa klabu ya Simba, juu ya kauli ambayo aliweza kuitoa. Hapa anazungumzia huyu hapa anazungumzia si mwingine bali ni kocha wa club, ni msemaji wa klabu ya Simba. Mechi za Young Africans baada ya kurejea katika ligi kuu, ambapo wana mechi yao dhidi ya Kagera Sugar itakayopigwa KMC, Yanga dhidi ya KenGold KMC, lakini pia wana JKT Tanzania itapigwa Jenerali Isamuhyo. Yanga na KMC itapigwa KMC Complex, lakini Yanga na Singida itapigwa pale nazungumzia KMC Complex, lakini watamaliza na Mashujaa kwa mwezi huu wa pili wakiwa hapa nazungumzia pale si pengine bali ni Mashujaa ambapo watacheza na Yanga Lake Tanganyika kwa mwezi wa pili. Kwa hiyo watakuwa na mechi tano ukiweza kushuhudia katika hilo likaloweza kutokea pale ambapo Young Africans wakiweza kuzihitaji alama hizo ambazo zimeweza kupatikana ndani ya kikosi chao, ambapo wanazidiwa alama moja na klabu ya Simba ambao wanaongoza ligi kuu mpaka hivi sasa. Young Africans mambo kidogo kwa upande wao hayajawa freshi, ukiweza kushuhudia kama nilivyoweza kukwambia kile kilichoweza kutokea kwenye ule mchezo. Young Africans wenyewe walikuwa wanahitaji kufunga alama moja tu, kufunga goli moja tu ili waweze kutinga hatua ya robo finali, lakini wakashindwa kufanya hivyo. Chama angeanza, Aziz Ki ana matatizo. Wakati wa mapumziko akaingia Pacome. Nilipouliza watu wangu wa karibu ni kwa nini Pacome hakuanzishwa, nikaambia alikuwa mgonjwa na kufanya mazoezi kwa siku mbili kabla ya pambano hilo. Ni kweli naye hakuwa na madhara makubwa. Vipi kuhusu Chama? Kwa nini hakuanzishwa kwa ajili ya kuongeza ubunifu? Ngumu kujua. Chama hata kama hayupo katika ubora wake, ana ubunifu mkubwa katika eneo la mwisho kuliko mchezaji mwingine yeyote nchini. Ramovic angeweza kuwekeza katika hitaji la ubunifu tu katika eneo la mwisho. Ni kitu ambacho Chama hawezi kukuangusha hata kama ana kasi kubwa uwanjani. Aziz Ki ni mchezaji wa matukio, anajitokeza zaidi katika kupiga mashuti, kona, penati, lakini tangu aje Yanga ameshindwa kuitawala mechi kwa kuunganisha safu ya kiungo na ushambuliaji. Yeye mwenyewe anahitaji zaidi kufunga kuliko kuunganisha timu. Alikuwa na mechi mbovu na zaidi ana tatizo la kupoteza mipira. Unazungumzia legendari Edo Kumwembe akiweza kuzungumzia hilo. Panga zito linapitishwa ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo unatajwa kwamba wachezaji kama Kennedy Musonda ni miongoni mwa majina ambayo yapo katika orodha hiyo, lakini kuna watu kama kina Jonathan Mkude ambao wapo ndani ya kikosi hicho, Abubakar Salum Sure Boy, na unazungumzia mtu kama Jean Othos Baleke ambaye tayari ashatolewa kwenye mfumo mapema kabisa. Kwa hiyo ni baadhi ya nyota hao ambao kuna kikosi cha Young Africans. Mambo yataendelea kuwa magumu kwa upande wao kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda. Young Africans wanakuja na tamko lao, utakwenda kulijua hapa ni nini ambacho wameweza kuwafikia. Naweka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.